Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kengele inayofuata hapo mbele. Asante.
Yep, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, East Nation Drama Gang. Leo hii tunazungumzia issue nzima ya Konde Boy Harmonize kutokea ile kauli ya Rais wa Tanzania Magufuli kwamba alipendekeza Harmonize awe akaenda akagombea ubunge katika jimbo la Tandahimba. Hiyo yote ni kutokana na jinsi alivyoguswa na kazi ya msanii huyo katika uhamasishaji wa wananchi na vitu vingine kama hivyo. Basi akamwambia kwamba angependa sana kama Harmonize akigombea ubunge kule Tandahimba ambapo ndipo anapotokea. Na kama unavyofahamu ni kwamba kauli ya rais mara nyingi huwaga ndio inakuwa sheria, japo pale tu itakaposainiwa na watu fulani fulani hivi. So kitu kilichotokea ni kwamba baada ya jana kuleta kichwa cha kuteka vichwa vya habari katika mitandao ya kijamii na hata redio na televisheni kufuatia kauli ya Rais John Pombe Magufuli wa Muungano wa Tanzania kumtaka msanii Harmonize kugombea ubunge kupitia jimbo hilo la Tandahimba. Sasa siku hii ya leo ni kwamba msanii huyo sasa, hapo tunamzungumzia Harmonize, ni kwamba ameibuka na kutoa hisia zake juu ya fursa hiyo ya kugombea ubunge katika jimbo hilo la Tandahimba. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba Harmonize amefunguka na kusema kwamba, namnukuu, "Thanks a lot my president Dr. John Pombe Magufuli, kama ilivyo ada ya kwamba kauli yako tukufu ni sheria. Nikiwa kama mwananchi wa kawaida sina budi kuitii. Lakini pia wananchi wangu wa jimbo la Tandahimba wameipata hii kauli yako tukufu. Bila shaka kwa pamoja tunalifanyia kazi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki serikali ya awamu ya tano, Mungu ibariki Tandahimba na John Pombe Magufuli. Konde Boy Jeshi mbunge." Basi moja kwa moja mtazamaji wa East Drama ni kwamba kwa kauli hii tumtarajie kabisa moja kwa moja kwamba msanii huyo Konde Boy, Konde Gang, Jeshi Makonde kutoka Tandahimba ni kwamba Harmonize atakuwepo katika kinyang'anyiro cha ubunge wa jimbo la Tandahimba. So that's it, hicho ndo kitu kilicho happen ni kwamba Harmonize bwana hajaipinga ile kauli wala nini na anaifanyia kazi. Hiyo inamaanisha kwamba basi na tunakaribia katika swala zima la uchaguzi, basi moja kwa moja ni kwamba Konde Boy atakuwepo katika kinyang'anyiro cha ubunge kule Tandahimba. Nasema mbona kitawaka. Unahisi vipi? Je, Harmonize anafaa kuwa mbunge wa Tandahimba? Harmonize anaweza akachukua nafasi hiyo? Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile bwana, kuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Bwana, hili ndo jeshi la East Drama, East Gang, Drama Nation. Let's go.